DAP Kenya Party leader Eugene Wamalwa is currently receiving defectors from ODM and ANC parties. Let us cross over and listen in.
Nawatangazia siku ya kwenda kule Pwani, na nashukuru sana Gobi na timu yako from Taita Taveta. Tuko na timu Kwale, kule Kilifi, kule Mombasa. Tutakuwa tunaelekea kule kupokea pia wale ambao wamekataa mambo ya broad based lies and broad based corruption and broad based tribalism. Wote wako tayari kujiunga nasi. So yale ambayo yametuleta hapa ni kuhakikisha ya kwamba you now get ready to start the journey ya kuingia kule State House. Ile the late Wamalwa kijana alikuwa anasema the Grand March to State House imeanza hapa Nairobi. Walikuwa wanasema Coast leads, others follow, but today we want to say Nairobi will lead, others will follow. So may you be remembered the day tunaingia State House kuunda ile serikali ambayo sasa tumeanza safari ya kuunda, na tutawakumbuka ni ninyi ndio mlichukua hatua ya kwanza kuimarisha chama cha Democratic Action Party of Kenya, kuunda serikali ijayo. Kile nawaeleza ni kwamba kuunda serikali hii tutahitaji vile wale wameshikana kwa broad based government, watu wa UDA, watu wa Ford Kenya, sasa ANC imeenda na vyama vingine pana zingine, wamechukua sasa ODM wameingiza kwenye broad based government. So they have created what is called a broad based government to ensure smooth re-election ya William Ruto in 2027. Leo from Chui House we want to say this, tumesikiza ODM wakiongea jana wakisema eti wao hawako kwenye serikali, ati wao bado wako kwa upinzani, na tumesikia wakisema eti kuna wanaazimio fulani, Bwana Kalonzo, Bwana Wamalwa, sijui na Karua, ambao wameingilia ODM kusema wako kwa serikali ili hali wako kwa upinzani. Leo nataka niambie wana ODM, mambo ya Azimio yalikwisha. Msituite tena Azimio. Azimio is as dead as a dodo. Azimio died.
Away from that, rising insecurity at Kakuma refugee camp in Turkana County is causing